Na uwepo wa mashindano kama haya ambayo yanaibua vipaji.
Nafikiri unajua hakuna mchezaji kwa mfano wa timu ya taifa au wa timu ya ligi kuu ambaye anatoka tu, yani anaibuka tu anacheza. Mashindano kama haya yanatusaidia sio tu kuandaa, lakini kuwapa nafasi ya kupata experience ya kushindana, lakini wanatulelea vipaji na timu za ligi kuu labda ligi ya daraja la kwanza ndio zinatakiwa kupata wachezaji kutoka huku. Kwa hiyo taswira inaonekana vizuri kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa hatufanyi mashindano ya hizi ngazi za chini kwa urasmi wa namna hii. Kwa hiyo unapokuja urasmi, hata scouts wanaweza kuja kupita hapa na vitu vya namna hiyo ili kuhakikisha tunapata wachezaji wazuri wa baadaye.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu aliwahi kukiri kwamba ni mfuatiliaji wa Ndondo Cup. Hii inaongeza thamani gani kwenye michezo lakini hususan pia kwenye Ndondo Cup?
Nchi hii iko chini ya Amiri Jeshi Mkuu, na akisema kama anaangalia ni mshabiki wa kitu fulani, inakupa picha kwamba bana hiki sio kitu kidogo tena. Rais ametoa kauli hiyo na shughuli nzima imebadilika kwamba bana hili Ndondo Cup sio jambo dogo tena. Na mimi mwenyewe nilishangaa kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kuwa anaangalia Ndondo Cup, lakini kabisa anakuambia vitu ambavyo vinaonyesha kabisa yeye ni mfuatiliaji. Kwa hivyo inakupa picha moja tu ya kwamba haya ni mashindano ya msingi kabisa na ni kitu ambacho kinatakiwa kutiliwa mkazo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa nchi hii.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tumekamilisha miaka 10 ya Ndondo Cup, lakini mbele yetu kama taifa tuna mchezo dhidi ya Algeria, lakini baada ya mchezo dhidi ya Algeria timu zetu za Simba na Yanga, Singida Fountain Gate FC zipo kwenye mashindano ya kimataifa. Pengine kwanza tuanze na national team, wito wako ni upi? Lakini kumekuwa kidogo na ukimya, watu walitarajia pengine labda sasa hivi kungekuwa na taarifa nyingi kuzihusu timu ya taifa ya Tanzania.
Moja ya mambo ambayo tuliambiwa kwamba tunayafanya kama makosa hapo nyuma ilikuwa ni kipo juu kimahesabu kuliko wakati wowote mwingine, kwamba una timu imecheza kwa finali ya Confederation Cup, una timu imecheza robo finali ya Champions League na una timu ya taifa ambayo inaenda kucheza finali za mataifa ya Afrika. Then hakuna namba kama hiyo imewahi kutokea hapa nyuma. Kwa hivyo ni waombe yote ambaye anaona support, hata kama unajua mganga uko kwenu kijijini kwenu, kamwambie bana, hebu tusaidie hii timu i qualify. Na hali ni hiyo hiyo kwa Simba na Yanga, kama ambavyo unajua Mheshimiwa Rais anafuatilia hili na lile goli la mama liko pale pale kwenye michezo ya kimataifa, na sisi tutawapa support yote ambayo serikali inaweza kuitoa ili kuhakikisha tunafanya vizuri. Michezo ni sehemu muhimu sana katika ustawi wa taifa letu.
Hao wanaenda pia kukutana na Barcelona, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Serikali imekuwa ikisapoti jitihada za michezo kama ulivyokuwepo hapa, tumekushuhudia maeneo mbalimbali, hata kwenye boxing pia upo. Neno lako kwa vijana?
Yaani kwenye boxing ni kuwepo hapa yenyewe nimetoka kwenye mashindano ya rede kule Kawe. Hamna mchezo ambao sipo.
Neno lako kwa vijana, hasa tukimwangalia Novatus, ni kijana wa Kitanzania, anawakilisha vijana wengi ambao wenye ndoto za kufika kule.
Neno langu ni lile lile. Kuna mchezo sasa hivi, kwa mfano mpira wa miguu sio tu kwa ajili ya afya na burudani, lakini ni ajira kubwa. Ukishakuwa na mchezaji kwenye timu yako kutoka nchini kwako anaenda kucheza timu iliyoko kundi moja na timu za kiwango cha Barcelona ambayo ni kiwango cha juu kabisa cha mpira wa miguu duniani, unajua kabisa kuna hatua tunapiga. Kwa hivyo ni rai yangu kwa vijana ni kwamba kama wana vipaji wavitumie vizuri, wajitunze miili yao, lakini wasikilize maelekezo na wasikate tamaa kuhakikisha kwamba wanafikia full potential ya uwezo waliozaliwa nao.
Neno lako la mwisho kuelekea African Football League.
Kinche chini.